Lakini huyo nyoka utakayemkuta humo ndani usije ukashtuka wala ukaogopa. Wewe utakavyofungua mlango, utakavyoingia tu, atakavyosikia harufu yako, ule ukali wote atakaokuwa nao utaisha, unaona, na atabadilika. Utamkuta mama yako mzazi kimazingira tu ambayo wewe hutakuwa uyajui, na huyo mama yako mzazi ndiye atakayekuwa mkeo miaka yote ya mkataba huu. Tulivyoingia mule ndani, baada ya kutuita, tukawa tumeiona ile misukule, unaona, tukakuta na nyama mule, lakini mimi sikujua ile nyama ni nyama ya aina gani, unaona bwana, lakini ilikuwa sio nyama ya kawaida au sio nyama ya mnyama, na kila mtu atachimba shimo la kwake, unaona. Hii misukule inahitajika ichinjwe. Yaani sikutegemea mwenzangu kama angekuwa na roho ya kikatili vile na kutokuwa na huruma. Geuza iko kichwa. Katika kugeuza kile kichwa, anakuja kukuta sura ya mama yake mzazi. Toa huo ubongo, changanya kwenye ile damu pale, ili damu hiyo inapoanza kuchemka, chemke na huo ubongo.
Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts ni moja kati ya waburudishaji wako bora kabisa katika kipindi cha Mikasa, kipindi ambacho kinakuwa kinakukutanisha na watu ambao wame experience vitu tofauti katika maisha yao. Kubwa zaidi inakuwa ni changamoto ambazo sio za kawaida ambazo walikutana nazo katika maisha yao, lakini wakaweza kupambana. Wengine waliweza kushinda, lakini wengine hawakushinda, lakini sasa hivi bado wako hai, wanaendelea na maisha yao. Niko na kijana hapa mwenzetu kabisa, yeye pia alipitia katika changamoto hiyo. Vijana wengi sana waga wanakumbwa na kutaka vitu fulani hivi kwa haraka, hasa mafanikio. Yeye ni mmoja kati ya hao watu. Katika njia hiyo alikuwa yuko na mwenzake, wakapita katika huo mlolongo wa kufanya vitu fulani mpaka kwenda kwa waganga, wataalam kidogo, ili waweze kupata nguvu, kupata pesa ya kuweza kufanya mambo mengine yote. Lakini kule walikutana na masharti magumu mabaya, ambako mmojawapo kati ya hawa, kati ya huyu ambaye niko naye leo na mwenzake mmoja, ilifikia hatua sasa akawa analala hadi na mama yake. Yalikuwa ni masharti ya mganga na kweli alifanikiwa. Karibuni sana. Mambo vipi?
Shwari shwari.
Uko poa?
Niko poa.
Stori yako ni nzuri sana ulivyonisimulia, nikaona nikulete kwa Watanzania pia tuweze kujifunza na sisi pia. Ehe, mwanzo kabisa ilikuwaje kwanza mpaka mkaanza kwenda kule?
Unaona, tulikuwa tunaishi Chanika, mimi na mwenzangu. Tukawa tunafanya kazi za kuzoa, yani kuzoa takataka katika nyumba za watu, unaona, kufanya usafi, kufua nguo, unaona bwana, na vitu vingine vingine. Ila kutokana na umbali wa kule ambako tulikuwa tunaishi Chanika. Baada ya hapo tukaamua kuhama, tukahamia Mbagala. Tumekaa Mbagala pale baada ya miaka kama miwili hivi, unaona. Mwenzangu akaniambia, bwana, hivi haya maisha tunaishi maisha gani? Toka tumetoka huko vijijini kwetu tumefika hapa, unaona, kazi zenyewe tunapita tunazoa takataka kwenye nyumba za watu, unaona, tunafua nguo za watu, za wanawake nini, unaona bwana, tunakutana na vitu kibao, halafu faida yoyote hatuipati. Tunaishia kuishi kwenye nyumba ya giza nini, unaona. Tunafanyaje ili tuepukane na hii shida na kutukanwa na wenye nyumba?
Mwenzako anakuambia hivyo?
Ya, ananiambia hivyo. Nikamwambia ndugu yangu, mimi kama mimi sina ambacho kile nitakachokifikiria kwa haraka zaidi, unaona, sijui wewe mwenzangu una wazo gani? Akaniambia sikia, mimi nahitaji twende Iringa, unaona. Nikamuuliza, Iringa tunaenda kufanya nini? Akaniambia hamna, mimi nahitaji twende kule tukatafuta wataalamu, kwa sababu kuna watu wengi wanatajirika kutokea huko huko Iringa.
Yeye anasema hivyo.
Yeye anasema hivyo. Nikamwambia sasa tutawezaje kufika hilo eneo la tukio?
Sasa mpaka umefikia hatua sasa unamuuliza tutawezaje kufika kule, ina maana na ulikuwa umekubali?
Nilikuwa nimekubali, unaona, kutokana na ile hali ambayo nilikuwa naiona, unaona bwana. Nikamuuliza, je, sasa tutafika huko, unaona, gharama zake tunafanyaje? Akanambia kuhusu gharama usijali, hapa kinachohitajika inabidi tupambane ndani ya miezi miwili, unaona bwana, nauli ya kufika kule tutaipata, unaona, kwa sababu nauli yake sio ndefu, unaona, kipindi hiko nauli ilikuwa kama tofauti na sasa hivi yani, Bei iliyokuwa sasa hivi, unaona. Nikamwambia sawa, hebu tuangalie tutafikia wapi. Tulichokifanya tukahangaika ndani ya miezi ile miwili, tukatafuta pesa, tukawa Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata pesa kwanza kumlipa yule mwenye nyumba ili asije akatusumbua tena, unaona. Tukawa tumepata pesa ya kula pamoja na pesa ya nauli ya kwenda huko, unaona. Tukawa tumeondoka zetu hapa, hatukuondoka kwa basi, unaona, tuliondoka kwa maroli ya mizigo.
Kwa nini?
Tuliamua tuondoke vile ili kurahisisha safari, kwa sababu tungesema twende tukatumie njia ya mabasi ingehitajika tukate tiketi nini, unaona, alafu mwisho wa siku pengine pesa ingekuja ikatuishia njiani, unaona.
Kwa lori mlipanda ilikuwa bure au gharama ilikuwa ndogo?
Lori gharama ilikuwa ndogo, kwa sababu mtu wa lori ukimwambia mimi na shilingi 10,000 anakubeba mpaka sehemu unayohitaji kufika. Kweli tukawa tumeondoka zetu hapa, japokuwa safari za kusimama simama zilikuwa ni nyingi. Mungu akatujalia mpaka tukafika Iringa mjini. Iringa mjini tumefika pale usiku kama saa 7 hivi, unaona,
Mlitumia siku ngapi mpaka kufika Iringa?
siku moja, ila yani tuseme kama ni siku mbili, maana muda tuliofika kule ulikuwa ni saa 7 usiku. Unajua siku inakatika ikifika saa 6 usiku ndo siku ya kwanza inakatika, unaona. Basi baada ya kufika pale ikabidi si tulale pale kituoni, unaona. Baada ya kulala kituoni, asubuhi tulivyoamka ikabidi tuwaulizie watu, kuna sehemu moja inaitwa Makete, tunahitaji kufika Makete hapa, tunahitajika tupande gari gani? Wakatuelekeza gari ambazo zinazoenda huko, kulikuwa kuna VIC nini, unaona. Basi baada ya kupanda zile daladala zinazoelekea huko Makete, tulivyofika Makete pale tukashuka. Tulivyoshuka tukakutana na vijana tu wengi wengi, unaona, ambao wanaofahamu ule mji vizuri. Tukawaulizia, hivi jamani, hapa Makete kuna mtaalamu gani ambaye ni mganga wa kienyeji ambaye anaogopeka sana hapa Makete? Wakatuelekeza kwa huyo mzee, ila kwa jina sitoweza kumtaja, na kwa sasa hivi ameshafariki.
Kwa wakati mnapeana hiyo idea kwa mara ya kwanza kwenda Iringa kumtafuta mtaalamu, mlikuwa mnasikia tu Iringa kuna wataalamu wazuri au tayari mshasikia tayari kuna mtaalamu mzuri kule?
Yaani tulikuwa tunasikia kwamba Iringa kuna waganga ambao wanaotisha, unaona, na ukihitaji utajiri kwa muda mfupi sana unaopata, unaona. Na kipindi hiko nadhani kuna kiki ile mlikuwa mnasikia kuku akidonoa tu mahindi sijui mangapi unapata utajiri nini, unaona, lakini unakuwa tayari umeshafupisha maisha yako. Basi baada ya kufika pale tulivyowaelekeza wale watu, wakamwambia bwana, hapa kuna mzee mmoja yupo hapo tu, sio mbali, lakini kwa usafiri wa hapa mpaka hapo alipo yeye labda mtumie baskeli ili mfike kwa haraka. Kaambia sawa, baskeli kutoka hapa mpaka hapo ni shilingi ngapi? Tukaambiwa baskeli kutoka hapo kwa watu wawili ni shilingi 5,000 baada ya 6,000. Tukasema sawa, tupelekeni. Tukapanda baskeli mpaka kwa huyo mzee. Yule mzee akatupokea. Unaona, baada ya kutupokea tumekula pale tukalala. Ilivyofika saa 10 ya alfajiri yule mzee akatufuata. Alivyotufuata akatuamsha, akatuuliza, vijana, mmekuja kwangu mna shida gani? Na sio kama alikuwa ajui nini tulichokifuata kwake, ila alituuliza ili apate uhakika. Yule mwenzangu akajibu, mzee, tumekuja kwako tunahitaji utajiri wa kichawi. Unaona? Yaani tunahitaji pesa za kichawi. Unaona? Yule mzee akauliza, je, mutaweza?
Akawauliza.
Mutaweza?
Majibu yenu?
Mimi kabla sijajibu, mwenzangu akawa ameharakia kujibu, mzee, tutaweza, kwa sababu mpaka tumetoka huko tumekuja hapa mzee, tumepitia mengi, kwa maisha ya shida tumeshayachoka. Au mwenzangu unasemaje? Nikawa naitikia lakini kwa kigugumizi na kwa uoga, unaona, kwa sababu sijui ule utajiri utakuwa ni wa aina gani, unaona. Akasema sawa, naombeni muinuke munifuate. Si tukainuka tukamfuata. Hatukumuuliza kwamba tunaenda wapi, na mwenzangu hakuwa na ujasiri huo, yeye alikuwa na ujasiri kwamba kile kitu anachokihitaji yeye afanikiwe, unaona.
Tukawa tumeenda sehemu moja ni polini, ni mbali kwa kutokea hapo. Unaona? Huko ndo alikuwa yule mzee kama ndo amefanya store yake ya kuhifadhi vitu, unaona bwana, vitu mbalimbali, unaona. Tulivyofika pale ni polini.
Ni porini.
Tulivyofika pale akatuambia kaeni hapo kwenye huo mbuyu. Tukakaa. Baada ya kukaa akaenda kwenye hiyo store yake. Alivyoenda pale kwenye ile store akafungua, akaingia mule ndani, akakaa kama dakika 5 hivi, akatuita. Tulivyoenda akatuambia sasa mmefika eneo hili, sijataka tuje tuchelewe, tufanye kazi ambayo iliyotuleta, unaona, ili kila mtu aweze kuondoka kwa haraka sana. Unaona, kwa sababu mtu anahitaji utajiri wa kichawi huwaga sipendi kwangu akija akae siku nyingi. Unaona. Sawa mzee, tumekuelewa. Akaambia mnaona hivi vitu vilivyokuwa humu ndani? Hivi vitu kuna vitu hapa kimoja wapo mtakifanya. Kila mmoja atakifanya cha kwake, lakini ni kitu hiko hiko kimoja ambacho kinachofanana. Sawa? Tukaitikia sawa mzee, lakini mimi naitikia kwa kusita. Unaona?
Bado na sita tu.
Bado na sita moyo wangu, sijajua nini kinachotaka kujiri pale. Basi tulivyoingia mule ndani baada ya kutuita, tukawa tumeiona ile misukule, unaona, tukakuta na nyama mule, lakini mimi sikujua ile nyama ni nyama ya aina gani. Unaona bwana, lakini ilikuwa sio nyama ya kawaida au sio nyama ya mnyama. Unaona?
Ina tofauti na nyama ambazo waga tunazitumia kila siku.
Ina tofauti kwa sababu nyama ya mnyama wa kawaida kama kimfano ng'ombe, mbuzi, nyama zake inajulikana. Hata kwa kuiona hivi unajua hii ni nyama ya mnyama fulani. Unaona, na harufu yake unaijua. Unaona?
Harufu pia ilikuwa tofauti.
Ya, ni tofauti, ni tofauti. Unaona? Kwa baada ya hapo mimi sikutaka kujaji sana, unaona? Lakini mimi kilichokuwa moyoni mwangu naomba tu Mungu, unaona bwana. Baada ya pale yule mzee akatuambia sasa hapa kuna vitu ambavyo mnahitajika mvifanye. Unaiona hii misukule ya kike hii? Unaona? Baada ya kutuuliza kwamba mna wazazi au mna watoto?
Uliuliza maswali.
Ya, mna wazazi wa kike au mna watoto? Unaona, si tukamjibu kwamba hatuna watoto, unaona? Ila wazazi wetu wa kike bado wako hai, unaona? Akatuambia sawa. Kwa sasa unaiona hii misukule ya kike hii miwili, unaona? Wewe nitakupa wa kwako na huyu nitampa wa kwake.
Misukule mara nyingi waga haionekani. Yeye ilikuwaje mkawafanya mkawaona?
Ya, sijajua kwamba alifanya kitu gani, unaona bwana, ila mimi nahisi kwamba kuna kitu alikifanya ambacho kilichosababisha sisi tuone yale mazingira mule ndani.
Walikuwa na mazingira gani au misukule kwa kawaida ukiwaangalia?
Yaani kwamba walikuwa usoni kama watu fulani waliopakwa pakwa maunga, wanatoka maudenda nini, yani ni vitu fulani ambavyo ni vya kutishatisha kiukweli yani.
Hamkuogopa?
Mimi niliwaogopa, lakini mwenzangu alikuwa ananipa moyo yani nisiwaogope wale watu. Unaona, kwa sababu yeye anahitaji, yani kwamba yeye anahitaji atajirike kwa haraka kwa mateso ambayo tulikuwa tunapitia. Unaona bwana?
Sasa baada ya kuwauliza na baada ya kuwaambia haya, mnaona misukule miwili.
Yeah. Baada ya kutuambia hivyo, tukawaambia ndio tumeiona, unaona? Akatuambia kila mtu hapa atachukua wa kwake, unaona? Na kila mtu atachimba shimo la kwake, unaona? Hii misukule inahitajika ichinjwe. Alivyosema inahitajika ichinjwe, mimi nikashtuka. Nikawa najiuliza, mwanzo akatuuliza tuna watoto au tuna wazazi wawili. Unaona? Ni wa kike tupu. Tukamjibu tuna wazazi wote wapo hai, unaona? Na hapa anatuambia tuchinje hii misukule. Kuna nini kinachotaka kuendelea? Unaona? Mwenzangu akawa amepewa kitu, unaona? Kabla ya kupewa vile visu, unaona bwana? Alipewa kitu kama nyama hivi, unaona? Na mimi nikapewa. Akamwambia kabla ya kuchinja hicho kitu, unaona? Huyo msukule unaomuona, inabidi utafune hiyo nyama. Ukishamaliza niambie umemaliza. Alafu nikupe visu vya kuanza kufanyia hiyo kazi. Yule mwenzangu akaitafuna ile nyama kwa haraka haraka. Hatukujua ni nyama ya aina gani, unaona? Lakini mwenzangu alikuwa na ujasiri, yani alipata ujasiri wa ajabu mpaka mimi mwenyewe nikamshangaa. Unaona? Alivyomaliza pale akamwambia babu, nimeshamaliza. Yule babu akatoka kule ndani. Ana mapanga fulani hivi Ni mafupi lakini ni makali hatari sana.
Wewe nyama yako vipi?
Mimi nilikuwa nashindwa kuila, yani mkono unatetemeka kila nikijaribu kupeleka kinywani, mkono uendi.
Wewe hukula au ulikula?
Kula nilishindwa. Baada ya pale akamwambia haya, mlaze huyo. Akamlaza pale kwenye lile shimo. Lile shimo ndani kukiwa na chungu. Akaanza akamwambia sasa inabidi umchinje. Lakini kumchinja unakomchinja inabidi uwe unaomba na dua ya kumchinjia kama unavyomchinja mnyama. Unaona? Yaani sikutegemea mwenzangu kama angekuwa na roho ya kikatili vile na kutokuwa na huruma.
Sasa wewe sasa hivi, yaani umeshafika, ulikuwa unajua unakwenda kutafuta huo uchawi wa pesa na mmepanga kabisa. Sasa ile kwa nini bado ulikuwa ule una doubt na ile uoga uoga, kwa sababu ulijua na ushajua kabisa mnaenda kufanya kitu fulani?
Kwamba kitu nilichokuwa nakitegemea labda kingekuja kutokea. Nilikuwa nategemea labda ningepata utajiri ambao wa kichawi, lakini sio kutoa kafara ya binadamu.
Baada ya pale
Baada ya pale, baada ya kumlaza ule mtu na alivyoambiwa vile, alivyofuata yale masharti, unaona, ikabidi aanze kumchinja yule mtu. Yaani anamchinja huku anasoma kabisa dua mpaka anamaliza kumchinja, anatenganisha kiwiliwili na kichwa pembeni. Unaona? Alivyomaliza pale akamwambia babu, nimeshamaliza. Unaona? Umemaliza eh? Akamwambia sawa. Kama umemaliza, geuza iko kichwa. Katika kugeuza kile kichwa, anakuja kukuta sura ya mama yake mzazi.
sura ya mama yake,
Mama yake mzazi. Unaona? Na ule mwili jinsi ulivyokuwa, ulikuwa mwembamba, lakini ule mwili ulibadilika. Unaona? Ukawa kwenye umbile la mama yake kabisa, yani ni mama yake kabisa.
mwili wa msukule,
Ya, mwili wa msukule. Unaona? Lakini baada ya hapo akaja akaambiwa, unaona iko ulichokifanya hapo? Unaona? Toa iko chungu kwenye hiyo shimo. Alivyotoa kile chungu akaambiwa nenda kaweke pale jikoni. Alivyoenda kuweka pale jikoni akaambiwa iko kichwa inahitajika ukipasue. Utakapokipasua toa huo ubongo. Changanya.
kichwa kipasuliwe.
Ya. Toa huo ubongo, changanya kwenye ile damu pale. Ili damu hiyo inapoanza kuchemka, chemke na huo ubongo. Sawa sawa. Alivyomaliza pale kufanya ile kazi, akaenda akaweka kile chungu jikoni na ule ubongo upo tayari.
Wewe uko pembeni unashuhudia au bado zamu yako?
Pembeni na bado zamu yangu mimi. Unaona, anamaliziwa yule ili na mimi nimaliziwe ili tuweze kuruhusiwa tuondoke. Unaona? Baada ya pale alivyofanya vile vitu, kuna dawa akapewa akawa amechanganya mule nini, unaona? Akaambiwa sasa tayari wewe ushamaliza. Lakini kumaliza ulikomaliza inabidi uwe unakuja kutoa kafara kila baada ya miezi miwili. Unaona? Na hiyo kafara iwe kwa mtoto wako, iwe kwa ndugu yako wa karibu, iwe kwa rafiki yako. Unaona? Inabidi uwe unafanya hivyo ili utajiri wako uwe unafanyaje? Unaongezeka. Unaona? Na huyu uliomuona hapa, utakapofika nyumbani utakuta kitu cha ajabu sana, yani utamkuta nyoka mkubwa sana.
Kule mliko mnakaa nyinyi au?
Unaona? Lakini huyo nyoka utakayemkuta humo ndani, usije ukashtuka wala ukaogopa. Wewe utakavyofungua mlango, utakavyoingia tu, atakavyosikia harufu yako, ule ukali wote atakaokuwa nao utaisha. Unaona? Na atabadilika. Utamkuta mama yako mzazi kimazingira tu ambayo wewe hutakuwa uyajui. Na huyo mama yako mzazi ndiye atakayekuwa mkeo miaka yote ya mkataba huu.
Yaani mamake mzazi ndo atakuwa mke wake.
Ndio atakuwa mke wake. Unaona? Akamwambia sawa babu, nimekuelewa. Unaona? Na akamwambia unaona ule ubongo unavochemka pale na ile damu, ile ndo itakuwa ni mboga yako wewe kwenye chakula chako chochote ndani ya miezi 5. Inabidi ubalance ile mboga ikufikishe ndani ya miezi hiyo 5. Ukikosea hapo, kitu kitakachokuja kutokea mimi sihusiki. Unaona? Haizidi haipungui, itahitajika ufanye kafara nyingine kubwa kwa ajili ya kukusaidia. Sawa sawa babu, nimekuelewa.
Unaona? Baada ya pale alivyomaliza vile, ikawa inakuja sasa zamu yangu.
Yote hayo unayashuhudia wewe?
Nashuhudia. Inakuja zamu yangu. Akaniuliza, "He, mjukuu wangu ushamaliza?" Nikamwambia, babu, hapana, mimi nimeshindwa. Siwezi kufanya hichi kitu, nimeshindwa.
Ukakataa?
Nikakataa. Unaona? Yule mwenzangu akaniambia, wewe unafanya vitu gani vya kipumbavu, huo ni ujinga. Unaleta ufala, tumetoka huko tumehangaika, tunafanya kazi za kijinga jinga, tunafua nguo za watu, sijui chupi za watu zina tena wengine ni wanawake, sijui nini, unaona, zina uchafu, mwisho wa siku unakataa kufanya hichi kitu. Hapana, mimi siwezi nikakuelewa. Unaona? Tena usinichanganye tena, ikiwezekana hapa hapa mimi ninao uwezo wa kufanya kitu kingine chochote kile cha ajabu. Nikamwambia hapana rafiki yangu, kwa hiki kitu sikutegemea kama kingekuja kutokea hivi. Unaona? Ghafla nikamsukuma yule msukule, unaona? Nikatupa na vile vitu nilivyokuwa nimepewa, ikabidi nikimbie. Unaona, baada ya nilivyoanza kukimbia pale, nikawa nimekimbia sana. Kuna sehemu sasa ikabidi sasa nipumzike, nipunguze mwendo ili nijaribu, kwa sababu hatua nilikuwa nimeiacha kutoka kule mpaka sehemu niliyokuwa nimefikia ilikuwa ni mbali kidogo. Unaona bwana? Nikawa natembea sasa mdogo mdogo, natembea mdogo mdogo, natembea mdogo mdogo, lakini nikisikia kitu msituni hivi nashtuka, naanza kukimbia tena, unaona? Nitoke lile eneo. Kwa hiyo nikawa nimepishana na misitu mingi sana, unaona, zaidi ya masaa 7 yani, unaona, bado nipo mimi porini mpaka nakuja kukutana na watu na wauliza njia ya kuelekea mjini, unaona, mpaka nakuja kufika mjini ilikuwa ni usiku sana na muda ulikuwa tayari umeshaenda. Ikabidi nilale stendi. Nilipolala stendi, asubuhi yake nikapanda basi na kurudi Dar.
Yule mzee mara nyingi nyinyi mlivyokuwa mmeenda mlimpa kiasi gani cha fedha ili wafanyie kazi?
Tulivyoenda pale, kwa sababu hatukujua pesa ambayo atakayohitaji yule mzee itakuwa ni kiasi gani, unaona, lakini mfukoni kwetu tulikuwa tuna kiasi kama cha 500,000 hivi. Baada ya kumwachia yule mzee, yule mzee akatuambia hii pesa ni ndogo sana, kwa kazi mnayohitaji nyinyi ni kazi kubwa sana, lakini mimi nitawasaidia, nitafanya hii kazi, lakini mtambue kabisa kwamba nafanya hii kazi, baadaye mnahitajika muje munilipe, na msiponilipa nawapoteza kabisa hapa duniani.
Aliwaambia hivyo?
Alituambia hivyo. La sivyo nitakuja kuwatengenezea mazingira kama ya hawa mnaohitaji kuwafanyia kitu kama hichi tunachotaka kufanya hapa.
Ehe, sasa baada ya kuwa sasa umepanda basi, umerudi Dar. Ulirudi tena pale pale?
Hapana, sikuweza kurudi tena pale pale kwa sababu nilikuwa nafikiria mengi. Je, nikirudi pale kufungua ule mlango nitakutana na kitu gani? Unaona? Na ule jamaa atakavyorudi kule, atakavonikuta pale atanifanyia kitu gani? Unaona? Kwa hivyo vitu nikawa na hofu navyo. Kwa hiyo nikawa nimeondoka, nikamtafuta rafiki yangu mmoja hivi, unaona? Nikawa nimeongea naye, unaona?
Huyo ni mwingine?
Ni mwingine, sikumueleza shida ambayo nilokutana naye, bali nilimwambia tu bwana, mimi na rafiki yangu tumeamua kutengana kutokana na hali nilokuwa nayo sasa hivi ni ngumu, mpango wa kipesa umekaa vibaya, kwa mwenzangu kaamua kurudi kijijini, na mimi siwezi kurudi kijijini sasa hivi, nahitaji nipambane, nitafute pesa. Akanambia sawa, japokuwa hatukuzoeana sana, na yeye alikuwa haniamini kivile, unaona, lakini ule moyo wa binadamu wa kiubinadamu aliokuwa nao akaamua kunisaidia. Nikawa nimekaa naye pale miezi kadhaa, unaona, ikafikia stage akawa ananiamini, unaona. Muda mwingine ananielekeza ofisini kwake, labda yeye anaumwa, anaenda anamsikilizia, unaona.
Alikuwa anafanya nini?
Alikuwa anauza mitumba Karume pale. Baada ya hapo, mwisho wa siku akaja kuniambia, ndugu yangu, maisha sasa hivi ni kupambana, unaona. Na wewe kama hivyo ukija kuangalia maisha yako unahitaji yawe sehemu mzuri, uwe na kwako nini nini, unaona. Kwa hiyo cha kufanya, uwe unakuja asubuhi Karume, unaona, unavokuja pale na kuchagulia nguo mzuri, unapita unatembeza mitaani, unaona, ili hela utakayokuwa unapata kidogo unanigea mimi, ili niwe naongezea kuchukulia mzigo, ili uwe unakusave, unaona, Nyingine unahifadhi kidogo kidogo ili uweze kutengeneza maisha yako. Sawa sawa, tukawa tumekubaliana hivyo. Nikawa nimefanya ile kazi kwa miezi kadhaa hivi, unaona? Huku na huku. Siku hiyo nikawa nimepita sehemu moja hivi, ule mtaa siukumbuki, unaona? Lakini sasa nyuma yangu kulikuwa kuna gari moja, yani ni gari moja nzuri sana, unaona? Na Ya, lilikuwa nyuma yangu, unaona?
Ilikuwa nyuma yako?
Lakini nikawa sina ile time ya kulifuatilia, unaona? Ile gari ilikuwa inanipigia honi, unaona? Mpaka mwisho wa siku ikawa imefika miguuni kwangu, ikanipigia honi moja kali sana. Nikashtuka, unaona? Nilivyoshtuka sasa narudi kwa force ili nimwakie yule jamaa. Yule jamaa anashusha kioo, nikawa nimepigwa na butwa.
Umepigwa na butwa?
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu sikutegemea kukutana na mtu kama yule. Kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu yule ambaye nilikuwa nimeenda naye kule kwa yule mganga.
Kukutana na nani?